Sauti ya vitisho ya Haji Manara kwenda kwa mkewe mdogo Rushaynah ambaye anadaiwa kuwa amekwisha mpa talaka mpaka hivi sasa. Imekuwa ikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii. So watu walikuwa wakisubiri kuhitaji kujua, je, ni kipi ambacho Rushaynah atamjibu Haji Manara. Sasa mpaka hivi sasa tayari Rushaynah amekwisha mjibu Haji Manara majibu ya moja kwa moja na majibu ya wazi kabisa. Lakini kabla hatujaenda kuangalia majibu ya Rushaynah kwa Haji Manara, hebu tuisikilize kwanza hii sauti ya Haji Manara kwa Rushaynah, au sio? Okay. Yaweza kuwa uliisikia lakini ilikuwa ni nusu nusu. Sasa mimi nimekusogezea hii hapa full. Sikiliza kila kitu, japo mwanzoni inaanza ikiwa haina quality nzuri, lakini baadaye itatulia na utapata kusikia vizuri kabisa. Okay? Msikilize Haji Manara and then tutakuja kutazama majibu ya Rushaynah kwenda kwa Haji Sunday Manara. Basi mimi nakuomba subscribe pia channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usipitwe na stories zote za burudani kila siku. Sauti ya Haji Manara hii hapa. Usiende popote, tutakuja kutazama majibu ya Rushaynah.
Habari. Nimemwambia rafiki zako, nimemwambia mama yako, ni kwamba kuachana ni kitu cha kawaida katika maisha. Inapobidi mmeshindwana, mnaachana, na alhamdulillah dini yetu ya Kiislamu na Mwenyezi Mungu hawapendi talaka, lakini dini inapobidi imeruhusu. Ndio maana wakati mwingine talaka zinatolewa BAKWATA na makadhi na maneno. Kwa hiyo kwa sababu imeruhusu katika mazingira hayo japo magumu, haimaanishi kwamba watu waachane kwa uadui na vita. Hukuwa hata na sababu moja ya kwenda kuweka komenti ile ambayo imesababisha madhara makubwa kwa pande zote mbili. Achana hiyo kuni unfollow, hiyo khiari yako, kwa sababu tushaachana, hiyo khiari yako. Lakini ile comment hukuwa na sababu, na shida yako kubwa, unapenda fame, unapenda sana umaarufu, na unadhani umaarufu unaweza ukapatikana kwa njia yoyote. Yaani wewe ni sawasawa na wale watu ambao wao wanaamini kuwa maarufu ndio kila kitu. Umaarufu unakuja wenyewe kama ulivyoupata kipindi wenyewe tu. Umeolewa na Haji kwa maarufu, watu wamekujua, unapigwa, unaombwa picha ta Dubai, ukipita mtaani Mswahili anakujua huyu nani. Basi ingekuja wenyewe, sio hii kwa staili ya kutaka kumdhalilisha mwenzio. Sawa. Matokeo yake sasa wewe hujapata huo umaarufu unaofikiria, kwa sababu utakuwa ni temporary. Leo kesho, leo utazungumzwa kama ilivyozungumzwa, kesho itazungumzwa, Jumatano, Alhamis, khalas. Na nakuhakikishia huwezi kunichafua, huwezi, na unajua huwezi. Mimi sio wale watu mnaochafuana wewe na wenzio, si timu Hamisa timu nani. Mimi nishavuka level hizo. Mimi wala sikushughulikii wala sikujibu kitu, hutanisikia. Lakini kitendo cha kutaka kunidhalilisha na kunifedhehesha kwenye mitandao ya kijamii, nimewambia wazazi wako, siku nikiamua kusema mimi, wewe utarudi Shinyanga tena vijijini, na unanijua, yani niamue na itapress kabisa. Nasema toka mwanzo wa mahusiano yetu mpaka leo utadhalilika, kama ambavyo sasa hivi watu wanakudhalilisha. Wewe unajua utanidhalilisha mimi, matokeo yake watu wanakumbusha mpaka jinsi ulivyoforce simu wakati wa ndoa. Hata mimi mwenyewe sasa hao. Rushaynah, huna haja ukiachana na mwenzio ukimbilie mitandaoni okay, niseme unfollow, maana utasema labda nakulazimisha. Sitaki kwamba nakulazimisha, wala sikutumia hii voice ili nikubembeleze, maana akili yako yote unaamini mimi nitakubembeleza tena. Never. Yaani nishafikia mahali nilikubembeleza, nilikufundisha, nilikuasa, nilikuhusia, nikakufanya kuliko yai, ukaniona mimi msenge, ukaniona mimi fala, na hukuamini kwamba kuna siku mimi nitatamka talaka kwako. Kiwango ambacho nilichokuwa nakuonyesha cha mapenzi na uungwana na utu na ubinadamu na Uislamu na ihsani, wewe ulifika mahali ukajua huyu hawezi kuniacha. Katika hili Rushaynah ulionifanyia yote juzi ni mpaka naanguka nazimia, nashindwa kuniokota. Utegemea mimi nikirudi niseme na mke hapa?
Wewe hufai kuwa mke, sio wangu mimi, wa binadamu yoyote. Wewe sio binadamu, wewe ni mtu katili uliopata kumuona duniani. I hate you na wewe si uniblock kule, mimi nakublock kila mahali, hutanisikia kokote, lakini ukiendelea kujaribu kunichafua nitakuitishia press bibie, utajuta na kuhakikisha aidha utakunywa sumu au utarudi Shinyanga.
Okay, so hii ni mara tu baada ya sauti ya Haji Manara kuanza kutrend kwenye mitandao ya kijamii. So Rushaynah bwana, yeye akaamua kumjibu Haji kupitia Insta story yake. Okay, Rushaynah hapo mwanzo hakuwa na kawaida ya kuposti posti sana vijembe huko kwenye Insta story yake, lakini hivi sasa ghafla amekuwa ni mtu wa kuposti screenshots za watu ambao wanaonesha kumsupport katika hili suala na kumuunga mkono kama namna ambavyo unaona hapo, au sio bana? Okay, na of course ameamua kufanya hivyo, na hii tu ni maana baada ya kuona design kama vile Haji amekuwa akimwattack sana. Moja kati ya Insta story yake ambayo ameipost hivi karibuni ni hii hapa ambayo inasema, Allah akujalie subira katika hili na jingine, inshallah. Rushaynah, stay blessed. Yo, so Rushaynah design kama vile anatuonesha kwamba yeye si mwanamke roporopo, si mwanamke wa namna hiyo ambayo Haji Manara amemzungumzia, kwa sababu Haji Manara katika hiyo sauti yake yeye amezungumza kwamba huyu mwanamke ni roporopo, amekwisha kumfokea mbele za watu, amekwisha kumpa pressure Haji Manara mpaka kufikia hatua ya kuzimia. I say ni noma kweli kweli. So Rushaynah yeye kwa upande wake ameamua kumjibu Haji Manara kwa kutuma screenshots zinazoonyesha jumbe mbalimbali za watu ambao wanamsupport yeye kama yeye. Anyway, so this is what it is, ladies and gentlemen. Lakini pia kubwa zaidi, Rushaynah ameweza kupost hii comment ya moja kati ya wafuatiliaji wake ambayo imeandikwa we, koma mfuta. Na kama utakuwa unakumbuka, hii ni moja kati ya vitu ambavyo Haji Manara amevizungumzia katika sauti yake, na comment hii ilikuwa ni ya Rushaynah kwa shabiki ambaye alimuita Rushaynah kuwa ni pisi Haji Manara. So akaja akamwambia we koma mfuta. Sasa Haji Manara katika hiyo sauti yake hapo nadhani umemsikia akisema kwamba ilikuwa ni ya nini wewe kwenda kucomment na kuandika maneno kama yale, ulikuwa unatafuta umaarufu sijui na nini, umaarufu huo unakuja wenyewe, usilazimishe umaarufu na mambo kuwa mengi kweli kweli. So this is what it is, ladies and gentlemen. Subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na mastori yote burudani kila siku, na kwa updates zote juu ya kile ambacho kinaendelea kati ya Haji Manara na mkewe mdogo huyu, basi endelea kukaa karibu na mastori ya Bongo. Right now tayari kuna mkeka mpya, waraka ambao ameuandika Haji Manara kwenda kwa huyu bi mdogo, unakuja coming soon na uleta hapa hapa. So usisahau kusubscribe ili usio unapitwa na mastori kama haya, lakini pia bonyeza alama ya kengele upate taarifa kila tu tunapo upload habari mpya.